Katika matangazo yetu ya jioni, mimi ni Josephat Charo na nitashirikiana na mwenzangu
Zainab Aziz, karibu.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari wake. Tume ya uchaguzi nchini Kenya yagawanyika katika kumtangaza rais mpya. Mashambulizi ya Urusi yaua raia watatu wa Ukraine. Na rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma akata rufaa kuhusu uamuzi wa kurejeshwa kwake jela. Habari kamili. Kiev. Raia wasiopungua watatu wa Ukraine wameuliwa na wengine karibu 20 kujeruhiwa katika mashambulio ya jeshi la Urusi ambalo limeelekeza nguvu zake katika eneo la mashariki la Donbas. Vikosi vya Urusi viliishambulia pia mikoa mingine kadhaa ya Ukraine, huku kwa upande wao jeshi la Ukraine likidai kuwa wiki iliyopita limeharibu zaidi ya maghala 10 ya Urusi yenye vifaa vya kijeshi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kwamba askari wa Urusi watakaokishambulia kinu kikubwa cha nyuklia barani Ulaya cha Zaporizhia au kukitumia kama ngome ya mapigano watalengwa na vikosi vya nchi hiyo. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kuanzishwa kwa eneo lisilokuwa na shughuli zozote za kijeshi. Johannesburg. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameiomba mahakama ya juu nchini humo kubatilisha uamuzi unaomtaka arejeshwe jela ili kutumikia kifungo cha miezi 15, hatua ambayo hapo awali ilisababisha maandamano na uporaji katika jimbo lake la KwaZulu Natal hadi mjini Johannesburg. Zuma mwenye umri wa miaka 80 aliachiliwa kutokana na sababu za kimatibabu miezi miwili tu baada ya hukumu hiyo kwa kosa la kuwapuuza wachunguzi wa kupambana na rushwa. Mnamo mwezi Desemba, mahakama kuu ilibatilisha uamuzi wa kuachiliwa kwake, ikielezea uamuzi huo kuwa ni kinyume cha sheria. Zuma ambaye bado ana ushawishi katika chama tawala cha ANC aliingia madarakani mwaka 2009 na kuondolewa miaka 9 baadaye, huku muhula wake ukigubikwa na kashfa za ufisadi. Seoul. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol amesema nchi yake itatoa msaada wa kifedha kwa jirani yake Korea Kaskazini ikiwa itaachana na mpango wake wa nyuklia. Katika hotuba ya kuadhimisha mwisho wa ukoloni wa Japan katika rasi ya Korea, Yoon ametoa pia wito wa mshikamano baina ya mataifa hayo mawili. Hotuba ya Yoon imetolewa siku chache baada ya Korea Kaskazini kudai ushindi wenye utata dhidi ya COVID-19 na kuilaumu Korea Kusini kuhusika na mlipuko wa virusi hivyo kwa kuingiza nchini humo vipeperushi vilivyoeneza ugonjwa huo. Hata hivyo, Seoul imeaita madai hayo yasiyo na uthibitisho kisayansi kuwa ni ujinga. Baadhi ya wataalamu wanasema Korea Kaskazini inaweza kuzusha hali ya wasiwasi kwa kufanya jaribio la kombora la nyuklia, wakati Marekani na Korea Kusini wakitarajia kuanza wiki ijayo mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Nairobi. Makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC wametangaza kutotambua matokeo ya uchaguzi wa rais, wakielezea mchakato usio wazi wa uchaguzi. Hadi tunaingia hewani, matokeo rasmi yalikuwa bado hayajatangazwa, huku mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati akionekana katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu. Vurugu zilizuka katika ukumbi huo wa Bomas, huku maafisa wengine wa tume ya IEBC wakitoa tamko la kukataa kabisa matokeo. Juliana Cherera ni naibu mwenyekiti wa IEBC.
As you can see, we are part of the commissioners in the IEBC.
Kama mnavyoona, sisi ni sehemu ya makamishna wa IEBC.
We have conducted the 2022 general election, not at Bomas of Kenya, where the results is going to be announced because of the opaque nature of how this phase has been handled.
Tumefanya uchaguzi mkuu wa 2022 na tumehakikisha kuwa tumeboresha viwango. Kama unavyoona, wanne wetu tuko hapa, hatuko ukumbi wa Bomas ambako matokeo yatatangazwa, kwa sababu ya mchakato usio wa wazi wa jinsi zoezi hili lilivyoendeshwa.
Kumekuwa kukitolewa wito wa kuzingatia amani hasa katika nchi ambayo tayari imekwisha kumbwa na vurugu za baada ya uchaguzi zilizosababisha vifo vya maelfu ya watu.
Waendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Yangon. Mahakama nchini Myanmar imemhukumu kiongozi wa nchi hiyo aliyeondolewa madarakani Aung San Suu Kyi kifungo cha miaka 6 jela baada ya kumkuta na hatia katika kesi 4 za ufisadi. Mshindi huyo wa tuzo ya Nobel mwenye umri wa miaka 77 na ambaye amekuwa mpinzani mkuu wa utawala wa kijeshi ameshtakiwa kwa makosa yasiyopungua 18 yakiwemo ya ufisadi, ukiukaji wa mchakato wa uchaguzi na kwa jumla anaweza kuhukumiwa miaka 190 jela. Marekani imelaani hatua hiyo na kusema ni ukiukaji wa haki na utawala wa sheria. Suu Kyi amekuwa akitupilia mbali tuhuma hizo dhidi yake na kusema ni upuuzi mtupu. Myanmar imekuwa katika machafuko tangu jeshi lilipoipindua serikali mwaka jana. Maelfu ya watu wamekuwa wakifungwa, kuteswa au hata kuuawa katika kile ambacho Umoja wa Mataifa umesema ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Na taarifa inayotufikia punde, tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC imemtangaza makamu wa rais William Ruto kuwa rais mteule kufuatia uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali, akimshinda mwanasiasa wa muda mrefu na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hata hivyo, zoezi hilo limekumbwa na sintofahamu baada ya makamishna wanne wa tume ya IEBC kutangaza kutotambua matokeo ya uchaguzi wa rais, wakidai kuwa mchakato huo umekosa uwazi katika hatua za mwisho. Ruto amepata asilimia 50.49 ya kura dhidi ya asilimia 48.8 ya Odinga. Bukavu. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limefahamisha kuwa wanajeshi wa Burundi wameanza kutumwa leo mashariki mwa nchi hiyo ili kusaidia utekelezaji wa mpango wa amani unaoungwa mkono na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Msemaji wa jeshi la Kongo katika jimbo la Kivu Kusini, Luteni Mark Elongo, amesema kikosi hicho kitakuwa chini ya uongozi wa vikosi vya DRC na kwamba kwa sasa wamewekwa katika kituo cha mafunzo cha mji wa Uvira. Mkuu wa operesheni za kijeshi katika mkoa wa Kivu Kusini, Jenerali Ramazani Fundi, amewataka wananchi kuwa watulivu na kushirikiana kwa uaminifu na vikosi hivyo ili kukomesha harakati za makundi takriban 120 yanayomiliki silaha mashariki mwa nchi hiyo. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.